Uvumilivu wa Paula nadhani umekuwa umefika mwisho mpaka jambo kuja kuliweka public, ameshindwa kukaa nalo private. Amekuja kumshtumu mume wake, kwa maana tunanukuu maneno ambayo Paula ameweza kuyasema katika kurasa zake. Amekuja kumshtumu Marioo akidai kwamba amekuwa ni mtu ambaye anayerudi asubuhi kila siku, na akiulizwa Marioo amekuwa ni mtu anayesema kwamba anafuatilia AFCON, lakini pia ligi ya Spain ni mtu ambaye amewekeza muda wake sana. Sasa hatujajua upande wa Marioo kwamba ni mkamalia ama naye anapita njia za Hanscana kama Hanscana jinsi anavyofanya kwa sasa hivi. Hanscana, ukimwongelea Hanscana tunamzungumzia ni mtu ambaye anayebeti sana, na kati ya makamalia ambao wanabeti hapa nchini Tanzania tukimtoa Sativa, nadhani Hanscana anakuwa anashika nafasi ya pili, kwa maana Sativa tunampa namba 1, namba 2 na tunaweza tukampa Hanscana kwa sasa hivi. Sasa je, na Marioo naye anapita katika njia hizo? Kwa maana ukiwa busy na mipira kuifuatilia, of course kwamba it means mi naamini kabisa utakuwa ni mtu ambaye unayemtafuta Kanji. Kuna asilimia zaidi ya 65 ya vijana ambao nimeweza kufanya utafiti wangu binafsi, naona kabisa kwamba baadhi ya watu wanaendesha maisha yao kwa kutumia kamari, lakini baadhi ya watu wanaendesha maisha yao kwa kubeti, na makamalia wengi wanaendesha maisha yao vyema vyema zaidi, kwa maana ni watu ambao waga wanakaa, unakuta wanatafuta odi tatu. Nikitaja makamalia na mtaja mmojawapo kati ya Hanscana, Sativa, lakini pia naweza kumtaja kumwongezea mtu mwingine ambaye ni Baba Levo, lakini wapo wengi sana. Hapa nimekutajia tu top ambao watu ambao wanafahamika zaidi katika uwekezaji ambao ni uwekezaji wa kubeti na michezo mingine ambao wanazidi kuifanya. Je, na Marioo naye anataka kuingia huko kuwekeza muda wake huko licha ya kuwa ana kazi yake nyingine. Sasa upande wa Paula amezidi kulalamika sana, na baadhi ya vitu vingine ambavyo naendelea kukufahamisha, amekuwa ni mtu ambaye ni wa shut down kwa sasa hivi. Ukiingia katika kurasa za Paula amekuwa ni mtu ambaye anayelalamika tu kila siku. Sasa kabla sijaendelea, nikuombe kitu kimoja, achia comment yako kutokana na mtazamo wa Paula. Je, unaona kwamba yuko sahihi au Marioo ndio yuko sahihi? Lakini usisahau kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, usisahau kulike video hii hapa na kushare ili na watu wengine iweze kuwafikia kama wewe ambavyo imeweza kukufikia. Je, una maoni gani kuhusiana na Marioo? Upande wa Paula bado yuko sawa ama ndo tuendelee kukaa upande wa Marioo? Lakini pia Kajala naye amekuwa ni mtu ambaye analaumiwa sana na mtoto wake ambaye ni Paula. Hapo juzi niliweza kusogezea video ambayo iliweza kuonyesha ama maneno ambayo aliweza kuyaongea Kajala baada ya kuambiwa kwamba aweze kuondoka na mjukuu wake ambaye ni Amara. Kwa maana Paula alikuwa hajisikii kabisa kuondoka na Amara ambaye ni mtoto wake ambaye ameweza kuzaa na Marioo, lakini upande wa Kajala aliweza kumwambia kwamba mimi nina kikao na kikao hiki kitamalizika asubuhi, kwa hiyo sitoweza kuondoka na Amara. Lakini asubuhi Kajala alikuja kuonekana akiwa na Harmonize wakiwa gym. Nadhani Kajala alienda kutetea upendo wake, lakini Paula hakutambua hicho kitu. Amekuja kulalamika pia kwamba mamake amekuwa hampi muda wa kutosha kabisa mjukuu wake, lakini pia yeye kwa sasa hivi ni kama mama yuko busy hivi sasa. Kajala huenda kwamba amepagawishwa sana na penzi la Harmonize la Makonde. Ikumbuke tu kwamba siku kadhaa ambazo zimeweza kupita wameweza kuvishana pete, kwa maana kwamba wamesharudi tena katika kuwa wapenzi kama hapo before. Hapo before walikuwa ni watu ambao wanawekana public mapenzi yao, lakini kwa sasa hivi naona wanajitahidi sana kujificha, ambapo wanaweka private, hawataki baadhi ya watu wajue, lakini baadhi ya vitu vinakuwa viko wazi. Una maoni gani kuhusiana na hii hapa video ambayo nimeweza kusogezea? Mimi nakuacha na video hii hapa, tukutane next video.